Juzi Dasiwa alizungumza akasema kwamba yeye na wifi yake aliyepita ni same same tu, maana wao hawanaga jambo dogo.
Unajua sio ni dada yangu ila ni mwehu. Kuna vitu anaongeaga mimi ananichanganya sana. Kwanza kama mimi kizazi changu kipo mbali. Yaani ah. Unajua nimetumia sana ile interview na watu kibao. Viongozi wananitumia bwana, huyu dada yako alikunywa au? Naambia ndo walivyo. Unajua dada yangu ule tokea hata kamera haijui. Yeye sio star, mimi sio star. Nilimuona ni mtu ambaye ana hiyo talent. Yaani katika watu ambao nimeona talent zao before hawajawa pale walipo. Wako hao. Kuna dada yangu Siwa Kikala na Ankoti.
Okay.
Hawa watu nilianza kuwa na talent zao muda mrefu sana.
Anko T unajuana naye kitambo Dula.
Ankoti anaitwa Twalibu, namjua wakati yuko na Nai, yuko Ankoti. Nikikupangia list yangu haraka haraka, alikuwa Ankoti, afu upande huu mwingine huku kuna mtu anaitwa Mima Unstoppable, alikuwa anatengeneza nywele. Alafu pia nilikuwa namuona mtu mmoja anaitwa nani, kuna brother mmoja alikuwa anaingia na kutoka pale nimemsahau. Ya, lakini hata Nifa pia alikuwa ni family friend pale. Kwa hiyo niliona talent yake.
Kwa hiyo lakini ya Anko T mashengesha yake yale toka kitambo.
Ya, Ankoti kuna mwanamke nilikuwa na date naye. Alikuwa anatutimua, yani tulikuwa tukigombana tunakutana dukani kwake. Sio akatuambia, "Ah, tokeni tokeni hapa sema kutana junction." Ndio nikagundua huyu anaongea sana. Yaani ndo nikagundua baada ya pale ndo nikajua Ankoti ana kipaji cha kuongea sana. Yeah.